Naam, hawa ni Q Chief na TID, ni wasanii wakongwe sana wa muziki hapa nchini Tanzania, huku TID akitamba na nyimbo yake kama Zeze na nyinginezo, lakini huku Q Chief akitamba na nyimbo zake nyingi sana ikiwemo Unachokipata Ugawane na Wenzako. Hawa watu bwana ni wasanii wakongwe sana hapa nchini Tanzania, wamefanya vizuri sana katika enzi zao na mpaka hivi sasa bado wana namna fulani hivi wakipita katika nyimbo zao, kila mtu anakubali, anaona yes, hawa ni watu ambao walikuwepo na wapo na wataendelea kuwepo. Wawili hawa bwana, hapa katikati ulizuka urafiki mmoja mkubwa sana miongoni mwao na kila mtu alishangaa hawa watu imekuwaje wakongwe hawa wawili kuwa pamoja, ambapo ni kitu ambacho hapo mwanzo hakikuwa hivyo. Ukiachana na kazi hawakuwa karibu kama ilivyokuwa hapa katikati ndani ya mwaka huu 2025. Ilitokea vitu vingi sana mpaka kwenda kwenye interview pamoja hawa watu kwenda kuwa na vipindi vyao katika matelevision na vitu kama hivyo hapo, kwamba ni watu waliona yes, wakongwe wamejielewa, wanafanya kitu. Kicheki huku TID ni mtu fulani wa kusanua watu kinyama, huku naye Q Chief akiwa amefuata hiyo mikondo, yani walikuwa wamepopu, ni watu fulani hivyo walikuwa na ushikaji ambao kila mtu aliona okay, wakubwa wanataka kufanya nini. Lakini hapa katikati bwana, kuna sintofahamu ambazo zimezuka kiasi ambacho kila mtu hakuweza kuelewa nini ambacho kimetokea mpaka wawili hawa wanakuja kufarakana tena kama hivi ilivyo, huku wengine wakihisi labda ni kiki ambazo wanataka kutengeneza, huenda kuna jambo lao kubwa linazuka. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, wawili hawa bwana, kuna video fulani fulani hivi zinatambaa huko mitandaoni zikimuonyesha Q Chief akimsanua TID kwamba tangu uanze muziki miaka yako yote wewe unaimba sauti moja tu, ni mtu ambaye haubadiliki, yani ni mtu ambaye uliposimama ndo umesimama hapo kweli. Inaweza ikawa ni uniqueness yako, lakini ukiwa kama msanii mkubwa unatakiwa basi uonyeshe changes, ili mradi vijana pia waone okay, brother amefanya hivi, itabidi na sisi tufike huko. Lakini pia kwa TID anamsanua Q Chief na kusema kwamba wewe ni mkubwa jenga, haujui lolote katika muziki wa Tanzania. Sisi ndio tumeanza na sisi ndio tutakaomaliza na ukali wetu ule ule. Hivi sasa umejijaza tattoo tu mwilini na vitu kama hivyo hapo, lakini hauna cha maana ambacho unafanya. Kitu gani ambacho kinaleta mgongano baina ya wawili hawa ambao hapa katikati walionyesha kwamba urafiki wao umepop sana, yani kila mtu alipenda kuona nini ambacho wanafanya. Basi ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia ili tukujuze zaidi.